Tunafahamu kwamba tuzo ya kocha bora pamoja na mchezaji bora wa mwezi Agosti kunako NBC Premier League basi ilipata kwenda kwa Jean wa Simba Sport Club pamoja na kocha Fadlu Davids wa Simba Sport Club pia. Sasa watu wakaanza maneno ya hapa na pale kuhusiana na tuzo hiyo. Basi Ahmed Ally ameamua kuwavaa hao watu na kuwapa majibu yenye fakti ndani yake. Unataka kufahamu kwamba Ahmed Ally amewapa majibu gani? Endelea kuwa na sisi Dream Online TV hapo ulipo. Ni kama unatutazama na umepata taarifa hii na haujasubscribe, basi hakikisha kwamba una join na sisi na kuwa mwanafamilia. Tunaomba usubscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo kengele itakujia, basi ibonyeze mara moja na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tutapokuwa tunaziweka. Mimi ni Ray Kavishe wa Dream Online TV. Habari kamili ni kwamba tuzo hizo zilizotolewa siku ya jana na TFF ziliweza kwenda kwa kocha bora aliyechaguliwa kuwa ni Fadlu, lakini pia aliyechaguliwa mwingine ni mchezaji Jean Ahoua, ambaye basi wote hao ni kutokea pale Simba Sport Club. Tunafahamu kwamba Simba ndio vinara wa ligi kwa raundi mbili zilizopita wakiwa wamejikusanyia pointi takribani 6, lakini magoli takribani 7. Alkadhalika hawajaruhusu goli hata moja mpaka sasa hivi, mpaka michezo hiyo kumalizika. Sasa watu wamelalamika kwamba kuna watu wengine wamecheza mechi moja kama Yanga na vilabu vingine kwamba vimecheza mechi moja, vitashindanishwaje na Simba ambao tayari wamekwisha kucheza mechi mbili. Na Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sport Club amekuja na majibu ambayo ukiyatazama yana fakti ndani yake. Kwa nini kocha alistahili, kwa nini au Jean Charles naye amestahili hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameweza kuandika hivi, mimi nitaenda kunukuu kile alichokiandika. Mnaolalamika tuzo ya mwezi zimetolewaje wakati wengine wana mechi moja, wengine wana mechi mbili? Tufanye wote tumecheza mechi moja. Bado kocha Fadlu ana takwimu nzuri za mechi ya kwanza kuliko kocha yeyote, maana alishinda 3-0. Jean Charles Ahoua katika mechi ya kwanza alikuwa na takwimu nzuri kwa kutoa asisti kali. Tuache hiyo, tutumie mchezo wa mzunguko wa pili. Bado kocha Fadlu ana takwimu nzuri kwa kushinda bao 4-0. Au ana takwimu bora katika mchezo huo kwa kuhusika kwenye mabao matatu. Mkisema mechi moja moja tunastahili tuzo, mkisema mechi zote mbili bado tunastahili tuzo. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Ahmed Ally. Ukitazama kweli kuna fakti ndani yake. Ukitumia mchezo mmoja mmoja bado Simba wamefanya vizuri kuliko mechi nyingine yoyote. Tunaona kwamba hawajaruhusu goli, lakini tunajua hapa wengi wanaizungumzia Yanga. Yanga wamecheza mechi moja na wameambulia magoli mawili, tofauti na Simba ambao mchezo mmoja akashinda goli 3, mchezo mwingine akashinda goli 4. Kwa hivyo basi ni dhahiri shari kwamba hata wangetumia mechi moja moja zilizochezwa mwezi Agosti, basi bado kocha huyu anastahili. Nikitazama maoni ya watu hapa kupitia posti hiyo ya Ahmed Ally, wametiririka kwao. Huyu hapa anasema kwamba hata wakisema bila mechi tunastahili tuzo. Haya bwana. Huyu mwingine hapa anasema kwanza tuzo ya mwezi husika ni kwa ambao wamecheza mwezi huo. Sasa kama hujacheza huo mwezi, si usubiri mwezi utakaocheza, yani sisi tusipewe tuzo kwa sababu hamjacheza. Haya bwana, watu wanatoa fact na wanatoa majibu ya ukweli. Huyu hapa anasema kwamba hata wakisema mechi za pre-season bado tunastahili. Hii Simba ni noma. Haya, huyu mwingine anasema kwanza tunahitaji na zawadi ya bao bora la ubaya ubwela. Huyu mwingine anasema kwamba waambie hao vyura maana wanasahau kuwa Simba ni kubwa kuliko klabu zote Afrika Mashariki. Huyu mwingine anasema kwamba meneja mkuu wa Ahmed Ally, pole kaka, una kazi nyingi na ndio kwanza mwanzo wa msimu, unajibu sana hoja mkakati, kila laheri. Huyu hapa anasema kwamba nyuma mwiko huwa hawajielewi kabisa. Huyu hapa anasema kwamba niko pale hafikishi Februari. Haya, huyu hapa anasema kwamba Rose itawauma sana msimu huu, yani hapo ndo kwanza kazi imeanza. Huyu hapa anasema kwamba achana na hao, ni wachambuzi uchwara, mashabiki wa Topolo Gongoazi, mashabiki wa shamba zaidi duniani kuliko wote. Huyu hapa anasema kwamba una uhakika gani kama mechi ya pili Yanga Hawatashinda zaidi ya bao 4? Haya bana, huyu pasema kwamba semaji waambie msimu uliopita wakati Simba ana viporo hachezi mechi zake za ligi, yupo bize kimataifa, mbona TFF waliendelea kutoa mchezaji bora wa mwezi? Nitie nukta tu hapo kunako komenti kwa kuwa ni nyingi sana, lakini ndo hiyo fact ambayo imeweza kutolewa na Ahmed Ally, lakini pia maoni ya watu pia yameonekana kuwa na fakti ndani yako. Na wewe mwana Dream Online TV unaweza kudropisha comment yako hapo chini ukiniambia kuhusiana na swala zima hilo kwamba Simba wamestahili ama hawajastahili kutoa mchezaji bora pamoja na kocha bora, aliyestahili ni nani ama TFF walitakiwa kufanya nini? Utaniambia hapo chini kunako comment section. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Dream Online TV, tunakuambia we live we love.